Ni nani anaweza akashiriki kwenye tuzo hizi?
Mtanzania yoyote ambaye ana uwezo wa kuandika anakaribishwa sana aweze kushiriki bila kujali umri wake. Katika miaka ya nyuma, sasa hivi tunaingia mwaka wa 4, tumeona watoto wa miaka 15 wakileta kazi zao na watu wazima wa miaka 70 huko wakileta pia kazi zao. Kwa hiyo swala la umri halikuzuii wewe kuwa mbunifu. Mradi unaweza kukaa ukaandika, ukatuma kazi yako, ni ya kwako wewe, sio ukakuandikia mjomba ama nani. Au mmekaa bibie hapa na kaka mkasema hebu singoja tukae kwa pamoja afu yoyote anayeshinda kati yetu ndio mshindi. Tunataka kazi hiyo ya kwako wewe. Hata unapoleta ile kazi kuna tamko fulani lazima uweke sahihi yako kwamba hii ni kazi yangu mimi ya kiubunifu. Kwa sababu ukumbuke, Watanzania watambue kwamba yani ile kazi unavyoimiliki wewe katika miaka inayokuja tutakutambua wewe, tutakuheshimu wewe na sio yule mjomba wako hata tumjue ama nani. Kwa hiyo watu wasio wajanja wajanja wakasema hii hela tunaitaka, maana baadaye nitagusia kiasi cha zawadi. Wasilete ujanja.
Kwa hiyo Esther, hakuna vigezo vyovyote, uwe tu Mtanzania.
Vigezo vipo ndugu yangu. Hatua ya kwanza ni kwamba lazima awe Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama unaishi Tanzania lakini bahati mbaya wewe uraia wako wa nchi nyingine, samahani, sisi tunataka Watanzania ndio washiriki. Lakini pia kazi yako iwe kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu tunataka kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kidengereko, Kizigua, Kibondei kama cha kwetu, tukiache kwanza nyumbani. Lete kazi yako ya Kiswahili. Lakini katika kila nyanja pia, hizo nyanja nne ambazo nimezitaja, kuna vigezo mahususi. Aha, labda urefu wa andiko lako uweje, ama wingi wa wahusika kwa upande wa tamthilia. Sasa ninawaomba Watanzania waingie kwenye mtandao wetu wa kijamii @TuzoNyerere kila mahali, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, iwe ni Instagram. Watakutana na vile vigezo mahususi kwa kila nyanja. Lakini vile vigezo vya ujumla vinahusisha Utanzania wako na vinahusisha lugha inayotumika kwamba iwe ni Kiswahili.
Aha. Kama
Na pia jambo lingine ni kwamba mshiriki anaweza kuleta kazi katika nyanja moja tu. Kwa hiyo kuna watu tumeumbwa tunaweza vyote. Kama ni pilau unaliweza, kama ni matoke na lenyewe unaliweza. Sasa katika shindano hili unatakiwa ulete nyanja moja tu. Kama wewe unaweza kuandika ushairi, lete ushairi, usilete ushairi, riwaya, nini, kila kitu, hapana.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja kichague unachokitaka kwa mwaka huu, mwakani utajaribu ni kingine.
Kingine. Sawa sawa.
Kutoka